Mapema hii leo mchana katika uwanja wa gofu wa Mombasa, maafisa wa polisi wakisaidiana na wale wa kupambana na ugaidi pamoja na majasusi wa Marekani FBI walizingira eneo hili kufanya upekuzi baada ya kuelekezwa hapa na jamaa huyu raia wa Iran aliyetiwa mbaroni pamoja na mwenzake kufichua mahala ambapo walikuwa wameficha aina ya unga unaoshukiwa kutumika katika kutengeneza vilipuzi.
At first, we thought that it was something, it was an explosive object that was complete. But when we unearthed it, we realized that it is a powdered substance that needs to be taken to analysis so that it can be analyzed and then we can get the details of the substance.
Raia hao wawili wa Iran walioingia nchini tarehe 12 ya mwezi huu na ambao walikamatwa siku ya Jumanne mjini Nairobi katika hoteli moja mashuhuri wamekuwa chini ya ulinzi mkali wa polisi kando na kuwasaidia katika uchunguzi wao. Mmoja wao alisafirishwa hadi Lamu kwa uchunguzi zaidi, huku mwingine akiletwa hadi hapa Nairobi katika uwanja mdogo wa Wilson kwa ndege kwa uchunguzi zaidi. Kwa sasa polisi wanajaribu kubaini kupitia wataalamu wa maabara ya serikali iwapo poda hiyo ni ya kutengenezea vilipuzi vya mabomu au ni dawa haramu ya cocaine. Huku hayo yakijiri, afisa mkuu wa polisi mkoa wa Pwani Aggrey Adoli amesema kuwa maafisa wake wako ngangari kuhakikisha usalama wa kila Mkenya, huku wakiwataka wenye hoteli, majumba makuu na majumba ya starehe kuzingatia kikamilifu masuala ya usalama kwa kununua mitambo ya kumkagua kila mgeni. Tukio la leo linajiri siku moja tu baada ya polisi kukagua kontena zilizoshukiwa kubeba vilipuzi na maafisa wa polisi wasio na mipaka wa Interpol katika bandari ya Mombasa. Kenya imekuwa mlengo wa matukio ya kigaidi, kwani kwa kipindi cha miezi kadhaa kumekuwa na mashambulizi mbalimbali ya gurunedi. Mohamed Ali, KTN Leo.